Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuna maswali yamekuwa yakiulizwa na moja ya swali ni hili la vyakula ambavyo vinafaa kwa wagonjwa wa figo. Ndugu yenu Dr. Abu Awadhi nimeona kwamba nijaribu kulieleza hili ili kutufaa sote. Kwanza ufahamu kwamba figo ni ugonjwa katika magonjwa ambayo yamekuwa yakitatiza sana jamii. Labda tukieleza moja kwa moja kuhusiana na vyakula, matunda na mboga ambavyo vinaweza kufaa zaidi kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo, ni jambo la kwanza ni kuangalia kwamba moja ya chakula ambacho kinafaa katika ni mboga za majani, na mboga za majani ni zile ambazo zenye potassium kidogo, kwa sababu potassium ikiwa nyingi pia inakuwa ni tatizo kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo. Na ni kama vile cabbage, unaweza kutumia cabbage iliyopikwa asile mbichi, kwa sababu nayo ina shida yake kidogo, na pia anaweza kutumia karoti iliyopikwa, na kuna cabbage iliyopikwa, kuna karoti iliyopikwa, lakini anaweza kutumia mahindi mabichi kama ni kwa kuyapika, kuyafanyaje, lakini mahindi mabichi yale ni mazuri kwa watu wenye matatizo ya figo. Lakini pia matumizi ya tango, anaweza akatumia tango, anaweza akatumia bilinganya. Bilinganya ni katika vitu ambavyo ni bora sana kutumia kwa watu wenye matatizo ya figo. Na kuna kitu naita kitunguu. Kitunguu kwa maana kitunguu maji, anaweza kukitumia katika kipika, unaweza kukitengeneza kwa kila hivi, kwa sababu kina msaada mzuri pia katika figo. Lakini pia spinach mbichi unaweza kutumia. Na kitu kingine ni njegere na maharage machanga. Sio maharage haya ya kawaida, ni maharage au maharagwe wengine wanasema yale machanga. Anaweza akatumia mgonjwa wa tatizo la figo katika vyakula bora kabisa. Na hizi mboga ni kwa nini zimependekeza? Ni kwa sababu pia zina potassium kidogo, hazina potassium nyingi, na hizo zinaepusha ile swala la kutwisha figo mzigo mzito, sababu potassium ikiwa nyingi figo inalemewa, inakuwa na uzito. Kwa hiyo unatumia vyakula vyenye potassium kidogo kwa ajili ya kusaidia kuboresha figo yako na kuiepushia matumizi mabaya. Lakini anaweza akatumia matunda kama vile apples, zabibu, tikiti maji, lakini atumie kwa kiasi, kwa maana kwamba hataki kuwa na kutumia maji mengi. Kwa hiyo tikiti maji analitumia lakini kwa kiasi. Anaweza kutumia nanasi, anaweza kutumia pera, pia akatumia zambarau, anaweza kutumia tunda wanaita balungi, na kuna zile strawberries anaweza akatumia, ni nzuri kwa wagonjwa wa figo. Na matunda haya yanapendekezwa kwa sababu pia yanasaidia kusafisha figo na pia yanasaidia kupunguza kiwango cha asidi mwilini au acid mwilini na kuimarisha mkojo bila ya kuongeza potassium nyingi. Kwa hii ni sehemu ya faida nyingine ya matumizi ya matunda hayo, yanapunguza acid na hayana potassium nyingi. Lakini pia vyakula vya wanga, anaweza kutumia vyakula vya wanga visivyokobolewa kama vile wali mweupe, anaweza katumia uji wa dona au mtama, mkate wa ngano isiyokobolewa, anaweza kutumia shairi na aina za nafaka zile ambazo ni nzuri, zile ambazo hazijakobolewa kwa wagonjwa wa figo anaweza kutumia, ni bora zaidi. Lakini pia anatumia vitu hivi kwa sababu hupatia mwili nishati bila kuongezea figo Yani labda ugumu ule wa kuchuja protini na nini unakuwa haupo, lakini unaepusha swala la madini ambayo ni hatari kwa figo. Lakini kitu kingine anaweza kutumia vyakula ambavyo vina protini nyepesi kama vile mayai, akatumia samaki wa kuchemsha, samaki wa kuchemsha wabichi hawa, akachemsha tu, akatumia nyama ya kuku isiyo na mafuta. Nyama ya kuku lakini isiyo na mafuta, ikiwa na mafuta mengi pia inakuwa ni tatizo. Anaweza kutumia maziwa kwa kiasi kidogo, kwa sababu maziwa pia yana asidi kidogo, anaweza akatumia. Na hizi protini hizi anaweza kutumia na mwili ukawa na ufanisi mzuri bila kuacha mabaki mengi kama urea au creatinine ambazo pia hizi ni tatizo kwa figo. Lakini kuna vitu ambavyo mgonjwa wa figo anatakiwa aviepuke kwa ujumla wake. Ni vyakula ambavyo vinaweza kuongeza uzito na tatizo kwenye figo. Anaweza kuepuka ndizi. Ndizi anaweza akatumia kama wanavyosema kwamba ndizi mbivu hizi zinakuwa ni tabu, lakini anaweza akaepuka parachichi, viazi, anaweza akaziepuka nazi, matumizi ya nazi, embe, koromanga, hizi anaweza akajiepusha nazo. Kwa nini? Kwa sababu zina potassium nyingi. Nazi, parachichi, viazi, ndizi, maanake ndizi mbivu, hizi zinaepukwa kwa sababu zina potassium nyingi na figo haiwezi kuchuja vizuri na kuweza kuathiri mapigo ya moyo, kwa maana kwamba ikishindwa kuchuja vizuri hii potassium na inaathiri pia mapigo ya moyo. Lakini pia kuna matumizi ya chumvi. Ajaribu kuepuka matumizi ya chumvi nyingi ambayo ni sodium, na sodium ni si nzuri kwa figo, lakini pia inaweza kuleta shida ya moyo. Inaweza kusaidia kuongeza kuvimba kwa figo, inaweza kuongeza tatizo la shinikizo la damu, kwa maana ikafanya msukumo wa damu kwa mkubwa, pressure ikasababisha, na inaweza ikasababisha ongezeko la mkusanyiko wa maji mengi mwilini. Kwa hiyo anaweza kuliepuka hili. Lakini kitu kingine ni nyama nyekundu. Ajitahidi kuziepuka nyama nyekundu kama vile nyama ya ng'ombe, mbuzi na jamii zake. Ana pia dagaa pamoja na maziwa mengi. Kusema maziwa anaweza kutumia lakini kidogo, asitumie mengi. Lakini nyama, dagaa hizi ajitahidi kuziepuka kwa sababu zina protini nyingi, inaweza kumletea shida kwa mgonjwa wa tatizo la figo. Kwa nini? Kwa sababu inaongeza mabaki ya urea na creatinine mwilini. Kwa hiyo hizi anaweza akazipunguza au akaacha kabisa. Lakini pia kitu kingine ni karanga, maharagwe, soda, vyakula vya makopo hivi. Hizi anaweza akachana nazo kwa sababu pia zina phosphorus nyingi, na phosphorus nyingi ina shida kwenye figo. Huathiri mifupa na moyo pia hizi. Kwa hiyo karanga, maharagwe, soda, vyakula vya makopo hivi anaweza kuviwacha kidogo. Pia matunda yaliyokaushwa kwenye au yenye sukari nyingi, matunda yaliyokaushwa yenye sukari nyingi pia anaweza kuepuka kwa sababu yanaongeza acid, na acid na sukari zikiwa nyingi pia ni shida kwa wagonjwa wa figo. Kwa hiyo kama wewe ni mgonjwa wa figo au na mtu ana tatizo la figo, basi ajitahidi kuepusha hivi vitu kwa sababu pia vinaweza kuathiri figo. Na mgonjwa wa figo hapaswi kunywa maji mengi kupita kiasi. Huwa tunahimiza kunywa maji mengi, lakini kwa mgonjwa wa figo inabidi ya balance maji yake, asinywe mengi sana, isipokuwa anywe kutokana na ushauri wa daktari, kwa sababu figo zake hazina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo inaweza kusababisha uvimbe na shinikizo la damu lake likakuwa juu au likaleta tatizo la upumuaji, akawa anapumua kwa shida. Na kwa sababu figo haziwezi kuchuja vizuri, Kutokana na tatizo lake inaweza ikawa shida kwake. Haya ni sehemu ya mambo ambayo tunashauri kwa mgonjwa wa figo aweze kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana kutoka katika kituo chetu cha Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation, lakini pia ni tabibu katika tiba mbadala na tiba za kisuna kupitia kituo chetu. Tunakuwa na huduma zetu upande wa Zanzibar, lakini upande wa Dar es Salaam. Karibu sana, unaweza ukasiliana nasi pia kwa 0784 32 35 12 au 0712 32 35 12. Karibu sana, tushiriki kwa pamoja katika kuzihudumia afya zetu. Afya ni muhimu sana kuliko kitu chochote.